Sare sio sababu ya msingi ya kwenye kumkamata mtuhumiwa. Kitu cha msingi kinachotakiwa ni kwamba anayemkamata ni kweli awe mtu ambaye amepewa mamlaka kisheria kumkamata mtuhumiwa. Kama polisi amepewa mamlaka hayo kisheria, na sare sio tatizo, kwa sababu kuna mapolisi wa upelelezi tunawaita detective, wenyewe mara nyingi wanakuwa hawapo katika uniform zao za kawaida. Kwa hiyo anatakiwa tu na wewe na vitambulisho vingine vinavyomtambulisha kuwa yeye ni nani na ametokea wapi. Basi sare sio sababu ya msingi sana.
Je, pengine pindi polisi akifika pale, mtuhumiwa anayo haki ya kuweza kumuuliza askari kwamba labda pengine amuonyeshe vitambulisho, anayo hiyo haki?
Ya hiyo ni haki ya yule mtuhumiwa, tunamuita suspect. Sasa anavyokuwa anakamatwa, polisi akifika, yeye anayo haki ya kumuuliza yeye ni nani, anatokea wapi, anatuhumiwa kwa kosa gani. Hivyo ni kitu cha msingi sana ambacho anatakiwa amuulize na anatakiwa ajibiwe pia. Kwa hiyo haki hiyo anayo, na pia anazo haki nyingine mbalimbali kama kuhakikisha kwamba ukamataji wake unakwenda katika vigezo vya sheria pasipo kwenda kinyume na sheria.
Na pengine sheria inasemaje kuhusiana na utaratibu mzima wa kuweza kumkamata?
Kuhusu utaratibu wa kuweza kumkamata suspect kwa polisi, polisi anaweza akaenda kumkamata mahali popote pale mtuhumiwa yoyote, kutokana na taarifa mbalimbali au uchunguzi wao waliofanya. Na akifika kwa mtuhumiwa anatakiwa kwanza ajitambulishe. Akishajitambulisha amwambie mtuhumiwa kosa ambalo anatuhumiwa nalo. Akishamwambia kosa analotuhumiwa nalo, basi anaweza akamkamata kwa taratibu bila kutumia nguvu yoyote. Na ikitokea kuna attempt zote zinazofanywa na mtuhumiwa labda kujiepusha na ukamataji huo wa halali, polisi anaweza akatumia nguvu. Amepewa mamlaka hayo na sheria ya kutumia nguvu pale inapohitajika, lakini kama hakuna tatizo lolote anaruhusiwa kumkamata. Na kitu kingine cha msingi kabisa cha kuzingatia, kuna kitu kinaitwa hati ya ukamataji au warrant of arrest. Hiko ni kitu cha msingi sana. Polisi anapofika kwa mtuhumiwa atatakiwa amuoneshe mtuhumiwa kwamba yeye amepewa mamlaka ya kumkamata, yani warrant of arrest, kabla ya kumkamata. Lakini kwa mujibu wa kifungu cha 14 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kuna baadhi ya mazingira polisi anaweza akamkamata mtuhumiwa bila kuwepo kwa warrant of arrest.
Na pengine ni mazingira gani haya ambayo polisi anaweza kumkamata bila kuwa na warrant hiyo ya kuweza kumkamata?
Kuna mazingira mengi yameidhinishwa chini ya kifungu cha 14 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai hapa Tanzania. Baadhi ya mazingira hayo ni kama mtuhumiwa alifanya kitendo ambacho kinapelekea uvunjifu wa amani mbele ya afisa wa polisi, au inawezekana ikawa mtuhumiwa amefanya kitendo chochote ambacho kinaashiria kudharau bendera ya taifa au nembo ya taifa. Mazingira mengine ni pale ambapo mtuhumiwa anaweza akawa anataka kujiepusha kukamatwa na polisi. Hapo pia polisi anaweza akamkamata bila kuwepo na warrant of arrest.
Na pengine tukija sasa, wakati mtuhumiwa akiwa amekamata ipo kituo cha polisi, pengine mtuhumiwa anakuwa na haki gani pindi akiwa mahabusu?
Kuna kitu kikubwa sana hapa, kuanzia siku ambayo mtuhumiwa anakamatwa kabisa pale kwenye sehemu anayokamatiwa mpaka siku ambayo ana hukumu yake itatolewa mahakamani. Kuna principle moja inaitwa presumption of innocence.
Sasa hii principle inasema kwamba mtuhumiwa yoyote atahesabika kuwa hana hatia mpaka pale mahakama itakapomkuta na hatia. Sasa ndani ya hii principle inazaa haki nyingi sana za mtuhumiwa kwa sababu yeye anakuwa bado anahesabika hana hatia. Kwa hiyo kipindi chote kabla ya kukutwa na hatia tunaita conviction. Hapa yeye atakuwa ana haki zake zote za msingi kabisa kama mwanadamu mwingine wa kawaida ambaye hajakamatwa. Na hizo haki zinatakiwa zifuatwe kwa sababu hii principle ya presumption of innocence imeidhinishwa kabisa kwenye katiba yetu ya Tanzania, tunasema it is constitutional creature. Kwa hiyo chini ya ibara ya 13 ya katiba ya Tanzania, watu wote ambao wanakamatwa, watuhumiwa wanahesabika kuwa hawana hatia mpaka conviction yao itakapofanyika. Kwa hiyo ndani ya kipindi hiko chote atakapokuwa anakamatwa mpaka atakapofika kituo cha polisi, atakuwa ana haki mbalimbali. Atakuwa na haki ya kuonana na ndugu zake, atakuwa na haki ya kupata chakula bora, atakuwa ana haki ya kukaa kwa amani kabisa bila kubugudhiwa na mtu yoyote mpaka pale atakapopelekwa mahakamani. Haki zake zitaendelea hivyo hivyo mpaka siku anapohukumiwa.
Na pengine imekuwepo baadhi ya tuseme baadhi ya kasumba, unakuta mtuhumiwa akishakamatwa basi wanamnyima ile nafasi ya kuweza kuonana na ndugu zake. Pengine ni sheria gani ambayo inabainisha kwamba mtuhumiwa akishakamatwa basi aweze kuonana na ndugu zake?
Sheria mama kabisa mahususi katika ukamataji wa hawa watuhumiwa na kufikishwa mahakamani katika makosa ya jinai ni sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya Tanzania, sura namba 20 ya sheria za Tanzania. Sasa ukisoma sheria hii specific kabisa katika kifungu kile cha 54, sheria inataka mtuhumiwa atakapokuwa amekamatwa yupo chini ya polisi apewe nafasi yeye ya kukutana aidha na ndugu yake au na mwanasheria wake au na rafiki yake yoyote. Na wajibu huu umewekwa chini ya polisi ambao wamemshikilia kutengeneza mazingira rafiki ambayo yatafanikisha hivyo, na kushindwa kufanya hivyo ni uvunjifu wa sheria.
Na pengine kipindi chote hicho ambacho anakuwa amekamatwa ama ipo mahabusu, kabla ya mwanasheria wake kuweza kufika, je, mtuhumiwa anaruhusiwa kuongea kitu chochote?
Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inataka mara tu mtuhumiwa anapokamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi, au ndani ya masaa 4 atatakiwa awe tayari ameshachukuliwa maelezo ya onyo, kitaalamu tunaita caution statement, na police officer ambaye amekuwa authorized kisheria. Sasa ndani ya chini, tofauti na maelezo ya onyo, yeye hana kingine cha kuongea na polisi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo atatakiwa achukuliwe maelezo ya onyo. Hapo ndipo ambapo police officer atapata nafasi ya kumuinterview, kumuuliza maswali mbalimbali. Sasa anatakiwa katika kuchukuliwaji wa maelezo yake, sasa yeye polisi atatakiwa amuelezee mtuhumiwa haki yake kwamba anayo haki ya kuwa na mwanasheria wake au kuwa na rafiki yake au kuwa na ndugu yake kipindi ambapo anachukuliwa maelezo hayo ya onyo. Kwa hiyo ana haki yeye ya kuwa na mwanasheria kipindi anapokuwa anachukuliwa maelezo na polisi, lakini haki hiyo sio ya lazima, inategemea na yeye akikubali au akikataa. Anaweza akakubali akasema na nifanyiwe mawasiliano na mwanasheria wangu au na ndugu yangu awepo, au naweza nikaendelea mwenyewe kuchukuliwa maelezo pasi na kuwepo kwa mwanasheria.
Na pengine pindi mtu akiwa yupo mahabusu anaenda kuchukuliwa maelezo, pengine kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakilalamika kwamba pindi walipokuwa wakichukuliwa maelezo wengine walikuwa wanapigwa ama wanatishiwa. Pengine hii ikoje kisheria?
Kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya Tanzania, ni ipo wazi tu kwamba pale ambapo mtuhumiwa anachukuliwa maelezo ya onyo au caution statement, maelezo hayo anatakiwa ayatoe ndani ya muda husika, lakini pia akiwa huru kabisa. Tunasema awe yachukuliwe voluntarily. Kwa hiyo hairuhusiwi kabisa kisheria kuchukuliwa, kuteswa au kufanyiwa aina ya kitendo chochote ambacho kitasababisha yeye kutokuwa huru katika kutoa maelezo yake. Na ikitokea kwamba ameteswa, kwa sababu baadaye maelezo hayo ya onyo yatapelekwa mahakamani kuchukuliwa kama ushahidi. Sasa ikitokea wakati anachukua maelezo hayo hakuwa huru, aliteswa labda au alifanyiwa kitendo chochote cha unyanyasaji, yeye anao uwezo wa kukataa maelezo yale ya onyo yasipokelewe na mahakama kama ushahidi, na endapo kutatokea mgogoro baadaye kutafanyika kitu kimoja kisheria kinaitwa trial within a trial, kwa ajili ya kuangalia kweli kama aliteswa kipindi maelezo hayo yanachukuliwa. Kwa hiyo na taratibu zingine za kisheria zitaendelea kiundani zaidi kwenye masuala mengine wakiwa hapo mahakamani, lakini kwa ufupi kwenye kujibu swali lako, hiko kitendo hakiruhusiwi kabisa kisheria.